Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Njoo hapa Chapesa Media tuzungumze michezo na burudani. Sehemu pekee tunapoweza kuzipata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, dhahir shahir utazipata hapa kwa kupitia Chapesa Media. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi tuko tayari kwa ajili ya kukusogezea taarifa kede kede zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Niko hapa ndani ya vijiwe vya Mwembe Yanga, nia na madhumuni yangu niweze kukupasha na nikuhabarishe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na hapa nakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki pia wa Young Africans. Kwa upande wa Simba Sports Club kuna ni welcome head coach wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pantev, ndiye ambaye ametambulishwa ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bado kumekuwa na taharuki kweli kweli. Raia huyu kutokea pale Bulgaria mwenye leseni ya UEFA, bado kuna mambo ambayo hayako sawa na kila mmoja anazungumza yake. Wengine husema anakuwa kama meneja. Simba Sports Club amemtambulisha kama head coach wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Njoo hapa nizungumze na Mnandi JR, Mnandi Simba Sports Club. Yeye atanambia ni vile kwa namna gani ambavyo wamempokea kocha huyu na wanatamani haswa waone kitu cha namna gani kuelekea kwa msimu huu 25 26. Mnandi, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko buheri wa afya, nina power ya kutosha, sijui kwa upande wako.
Eh?
Sijui kwa upande wako.
Una power.
Na power ya kutosha yani.
Power ya Mbosso, power ya nani?
Power ya Mbosso. Ya, power ya kutosha. Toka ametufanyia, ametufungulia ile power pale siku ya Simba Day mpaka sasa tunaondoka naye. Ya, inaendelea kuongezeka yani.
Power ya magoli matatu kwa kila mechi.
Magoli matatu kwa kila mechi hapa ndo gari halijawaka.
Eh?
Gari likishachanganya hapa mtu anaanza kula sita na kuendelea. Si ndo mwendo mara yake tatu unaongeza tatu unakata sita. Ukiongeza tena tatu unapata tisa. Ukiongeza tena pale unapata ngapi? Unapata dozen. Ndio tunakoelekea huko, tunaenda mwendo wa tatu tatu. Yaani tunaongeza dozi kutokana na mgonjwa tunakutana naye mpaka dozen ikamilike.
Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo inavyoongezeka. Kwa bora aje mapema.
Ehe, bora aje mapema huyu Bentevo huyu. Mimi namuita Bentevo Matatu. Mwamba matatu. Yaani jina la mwisho tunamuita Matatu. Mzee wa matatu. Yeah.
Bwana, vipi mmepokeaje ujio wake ndani ya Simba Sports Club?
Mimi nimepokea vizuri sana toka nilivyoanza kupata tetesi siku tatu kabla kwamba zinasemekana bwana Nabi mara Gamondi tupa kule kwenye dasmini.
Eh?
Nabi Gamondi tupa kwenye dasmini kule. Mwamba huyo hapo huyo. Sawa? Kutoka Bulgaria hapo.
Anatokea Ulaya.
Anatoka Ulaya, anachukua kocha anatoka hapo Kiamba Mkumbe. Kocha anatokaje Kiamba Mkumbe? Kwa hiyo nilivyoona kwamba huyu mwamba ambaye alitupelekea pumzi ya gesi, maana sio ya moto, ile pumzi ya gesi. Sawa? Watu wa gesi una hatari. Hatari. Huyu jamaa tupelekea pumzi kweli kweli. Mtu yuko away lakini anamaliza sabu haogopi. Sawa? Anamaliza sabu haogopi. Na kile alichokuwa anakitafuta alikuwa anaenda kukipata. Kwa sababu mpaka half time ashapiga on target 5. Umahiri tu wa Spider kama anakwenda kuzitoa hizi. Waweza kufanya masiala, alafu kocha wewe unamleta Simba kwenye timu lenye daraja kubwa, lenye wachezaji wenye profile kubwa. Wewe unategemea nini? Timu ipo kwenye nyota 5 Afrika. Akati timu yake hata kwenye nyota 15 haipo Afrika. Sasa unamuonaje akija hapa? Kwa hiyo mzee Matatu, tumepata bonge la kocha. Bonge la kocha.
Ile mipango ya Simba kufika mpaka hatua ya fainali, mnaona Pantev anakwenda kuwafanikisha na kuwafikisha kwenye kile ambacho mnahitaji wana Simba.
Mipango ya fainali sio yeye peke yake tu Bentevo ambaye anaweza kutupeleka kwenye fainali. Kikubwa ni ushirikiano wa sisi mashabiki, wanachama pamoja na ngazi ya juu kule ya uongozi, benchi la ufundi na wachezaji, wote tuwe kitu hiki kimoja kama slogan yetu inavyosema Simba nguvu moja. Kama hicho kitu hakipo, maana mzee Matatu anawezekana asitufikishe huko tunapopataka. Lakini kama tutampa ushirikiano, tutampa support ya kutosha, hekima na busara itatawala kila idara, mimi naamini tunafika nchi ya ahadi.
Kwa nini ulimkataa kaka Profesa Nasir bin Nabi?
Hakuna kocha mule, sio Nabi na wala sio Gamondi. Nabi kacheza fainali kombe la shirikisho lakini kaanzia wapi? Sawa, mwalimu bora ni yule anamfundisha mtoto wake kwenye ngazi ile ile, eti mkondo A na mkondo B, eti kafaulu mkondo B kwenye A kafeli. Asa wewe mwalimu bora. Hiyo mwalimu bora. Kidato kimoja lakini kuna mkondo A, B mpaka C. Sawa, lakini yeye kamfaulisha yule mkondo B, mkondo A kafeli, asa wewe kocha. Lakini Fadlu Davids kaja msimu wake wa kwanza akakuta wachezaji wengi wapya, lakini timu imeenda kucheza fainali bila kulisiti. Yule kwangu kocha kuliko Nabi. No doubt. Kwanza kacheza na Waarabu watano, mataifa makubwa barani Afrika. Yeye kacheza na Waarabu wangapi mpaka anacheza fainali?
Sababu mimi na wewe.
Waarabu wangapi? Mwarabu wa kwanza alocheza naye kule kivula vumbi tu. Alomtoa toa kule mwanzo ule kivula vumbi hapa katoa sare mapema kabisa ile.
Goli za dabi Algeria.
Katoa sare kaenda kule kampiga kigoli kimoja, kachomoka kafika hatua inayofuata. Lakini sisi sasa tumetoa Waarabu watano. Yaani wanne tumewagonga, watano ndo katufunga tena kikatili.
Haya, niambie Waarabu wapi ambao umewatoa wewe tishio?
Ehe, Mwarabu wa kwanza kabisa tumepigana naye wa kwanza kabisa. Tumeanza na ile Tripoli kutoka Libya.
Na hapo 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 Tripoli alifungwa na Biashara. Simba na Biashara nani mkubwa?
Tripoli fanyaje?
Alifungwa na Biashara.
Tripoli yule sio huyu tunakutana naye sisi, yule alikuwa underground. Tripoli tulimkuta sisi ana mabululu. Mabululu bilioni 4.5. Wanafanya masiala Tripoli huyu nini? Tripoli huyu alikuwa wa moto, sio yule. Yule si muuza machungwa yule. Yule alikuwa muuza machungwa tu, lakini huyu alikuwa wa kweli. Tumetoka hapo, kaja kwa Mkapa kala chuma tatu hapo. Kwa moja tunamuondoa. Lakini tumetoka hapo, tunaenda kwenye hatua ya makundi, tunaenda kukutana na Mwarabu mwingine kutoka taifa kubwa Algeria, Constantine. 2-1 nyumbani kwake anachomoa yeye, anapata goli la pili dakika za haraka haraka zile mapema kabla jasho halijakaa sawa. Yaani unajua kuna baridi limezidi, lakini kaja kwa Mkapa kachezea chuma mbili. Tumechomoka makundi. Makundi hapo hapo tumekutana na Mwarabu mwingine kutoka Tunisia ambaye ndo alikuwa bingwa wa kihistoria ambaye akachukua kombe lile mara nyingi. Sawa? Nadhani unampata yule Sfaxien. Sawa, ambaye alikuwa akachukua lile kombe mara tatu, ambaye kwa mwingine alichukua mara tatu ilikuwa hakuna, ambaye Berkane naye kaenda kulichukua mara tatu, kaenda kufikia level aliyofikia yule mwamba. Tumetoka hapo sasa, huyo tena tumemgonga nje ndani.
Hapo Sfaxien.
Huyo Mwarabu wa tatu huyo kagongwa nje ndani. Si umenielewa?
Ila yule alikuwa unga kidogo.
Huyo ndo kidogo, yani at least ya kitaifa kubwa. Tumetoka hapo, tumeenda kukutana na Mwarabu mwingine kwenye hatua ya robo finali, Al Masry kutoka taifa kubwa kwenye makao makuu ya Kafu, Cairo, Misri. Pale pale tumepigwa chuma 2-0. Tukasema turudi nyumbani. Mmegusa kwenu, njooni nyumbani. Wamekuja Lupaso, wameruka mpaka mageti. Wamekula na wao chuma ngapi? Chuma mbili ndani ya dakika 10 tu zimerudi. Tumelevel scoreboard. Tukaenda kwenye matuta mapema sana tukawanyonyoa pale. Watu wale wanaenda hatua inayofuata.
Huyu wangapi huyo?
Mwarabu wa nne huyo. Tunaenda semi final sasa.
Kwenye Waarabu hao sasa nani alipigwa nje ndani?
Alopigwa nje ndani Sfaxien ambaye ndo alikuwa yeye bingwa wa kihistoria wa lile kombe lile. Kabla Berkane kwenda kufikia rekodi ambaye kaifikia.
Waarabu wengine wakapasuka kwa Mkapa.
Wengine wamepasuka kwa Mkapa na yeye mwenyewe kapasuka kwa Mkapa na akavamia uwanja. Huyo huyo unga huyo kavamia uwanja pale kwa Mkapa. Unyama aliofanywa pale mpaka uwanja kavamia. Lakini tumetoka hapo tumeenda kukutana na nani? Na Al Masry. Al Masry katupiga kwake, kaja hapa kachezea chuma mbili kwenye matuta kaondolewa. Watu wanaenda nusu finali kibabe. Tunaenda kukutana na Stellenbosch ambaye lengo letu tukutane na Zamalek ambaye tulimuondoa mwaka 2003 katukimbia akajivunja kwa Stellenbosch underground pale South Africa. Tukakutana na yule. Tukaanzia wapi?
Kaanzia hapa.
Tukaanzia hapa. Ngoma tunapiga sio kwa Mkapa, tukatoka pale uwanja usharibika na matope tukaenda New Amani Zanzibar ambaye kule neutral ground kapigwa chuma moja.
Sio kwa Mkapa lakini amani. Ilikuwa amani. Hayo mambo ya Fadlu.
Mambo ya Fadlu hayo, kapigwa chuma moja, tukatoka pale tukaenda nyumbani kwake. Kaza twende nikupeleke wapi? Mara kila likiweka goli ambaye offside. Ala penalty sio penalty. Ngoma tie tie, ngoma tasa. Watu wale tuna enjoy tukiwa South Africa. Sasa huo si ubaya huo? Tuko South Africa tuna enjoy.
Unatamba.
Tuko na Fadlu hapo. Lakini hapo hapo tumevuka hatua ya makundi kwenda robo finali tukiwa wapi? Tukiwa Angola, kati wenzetu pale wamepigwa pale. Waarabu wote Sfaxien kala tatu, Constantine kala tatu, pamoja alitufunga nyumbani kwake. Lakini binafsi tumetamba. Kwa maana yake Fadlu alikuwa bora mpaka Berkane wanahamisha uwanja wanatuforce twende Zanzibar. Hawataki kwa Mkapa kwa wanamuogopa Fadlu. Leo mwambie Nabi, Nabi nani? Nabi sikivula vumbi tu. Sasa rekodi hizo nani anaweza kuzifikia? Kwa mimi ukiniwekea Nabi na Fadlu mimi naenda na Fadlu. Nabi na Fadlu mimi naenda na Fadlu. Kwa sababu hata wao nyuma mwiko wamecheza finali, walikuwa wanategemea taa moja kama treni tu. Sio kama wanategemea Mayele tu. Mayele ndo kafanya wao wacheze ile finali. Mayele kapiga Marumo goli ngapi? Wale Marumo Gallants. Kawaweka hapa kaenda kawaweka kule. Ikiwemo na Bernard Morrison aliweka hapa goli moja. Sawa? Kwa hiyo yeye Mayele ndo alipeleka timu yake wapi? Hatua ya finali. Maana bila yeye yule wasingeenda, lakini Simba sasa
Kwa hiyo Yanga kufika fainali ni msaada tosha na mchango tosha wa Mayele.
msaada tosha wa Mayele. Mayele ndo kaipeleka nyuma mwiko finali, sio Nabi. Nabi mimi kwangu nasema hapana, kama kimvuli tu. Tena angekuwepo sasa hivi angekuwa naimbwa kama huyu. Angekuwa naimbwa kama Osman Bey, hatumtaki, hatumtaki. Yani sasa asijikanyage kurudi tena Jangwani. Kwa timu ile asirudi. Yeye alibebwa na Mayele ndo akaonyeshwa kwamba kocha bora, lakini kwa kocha wa kawaida. Kwenye ligi hapa hata wakiweka shati lilikuwa linachukua ubingwa.
Bwana, kwa hiyo msimu huu mnatarajia kitu cha namna gani kwa kocha huyu mpya sasa?
Ah, huyu Bentevo huyu mwanangu, Bentevo matatu. Nina uhakika mkubwa sana msimu huu. Huu ule moto aliotuonyesha hapa kwa Mkapa, kamaliza sabu zote, alikuwa anadai kama inawezekana aongeze na za ziada.
Na timu yake ndio ilikuwa ile.
Alafu Ahmed Morocco kapewa timu la kibabe nje mtiti ndani mtiti, kaogopa kufanya sabu, akumaliza sabu. Kule mwamba kamaliza sabu. Alikuwa anadai kuna wengine inawezekana niongeze. Maana hii mechi mimi naitaka. Lakini Morocco kafunga swala namna hiyo. Kwa naamini huyu kocha akipewa ushirikiano na pira lake linatembea, hataki mpira lojo lojo, anataka kasi.
Kwa hiyo wewe ukijifanya wewe unataka kukatakata vitunguu, Simba Sports uchezi. Utakalia mbao ndefu. Yaani ukitaka ile vipasi pa umetulia, una enjoy Simba Sports kwa kocha huyu uchezi. Huyu kocha kwanza msela ujue. Yaani ukocha msela ujue. Yaani kivyovyote ile analianzisha muda wote. Ukizingua analianzisha. Kwa hiyo naamini kocha huyu hata kama kubwa Simba, kwa sababu mwenzake kapata nyota kupitia Simba yule, karudi tena Raja akiwa kocha mkuu. Wakati katoka South Africa kaenda pale kawa kocha msaidizi. Kaja Tanzania kawa kocha mkuu. Kamaliza kahitimu chuo, alipomaliza kuhitimu chuo tu kaenda tena Raja Casablanca, yule pale kapewa mikoba kocha mkuu. Jana mechi yake kwa katoa sare. Jana huko nyau nyau huko. Mechi yake ya kwanza nyau nyau.
Alishinda mbili.
Mbili wapi moja moja. Mechi zimeona mimi nimeona wameniletea pale matokeo 1-1 na timu pale pale kwenye ligi yao.
Mechi ya nani? Raja.
Raja Casablanca nimeona sare pale.
Hiyo mechi ya pili.
Mechi ya pili katoa sare.
Ya kwanza alishinda goli 2.
Sawa, katoa sare jana.
Bwana, sababu kubwa ya kumpigia mpira mwingi Simba Sports Club huenda ndio ikawa sababu ya kocha Pantev kusajiliwa na Simba Sports Club.
No doubt ni ukweli usiopingika, kwa sababu kama kocha akakupelekea pumzi ya moto uko nyumbani kwako, uwanja wako, anakupelekea pumzi ya moto pamoja mashabiki hawakuwepo uwanjani, sawa, lakini sio sababu ya yeye kukosa nidhamu na heshima ndani ya Simba Sports na ndani ya Benjamin Mkapa. Na kati ndugu zake Jwaneng Galaxy walishawahi kuja hapa, wanajua walikula goli 6 hapa misimu miwili iliyopita. Sasa yeye kwa nini asingekuja kwa nidhamu? Lakini kaja akajilipua, kamaliza sabu na alikuwa anadai sabu nyingine. Sasa unakosaje kumpa ugali wewe? Yaani wewe kocha kama yule unakosaje kumpa ugali? Hata ungekuwa wewe. Eti unganganie Siga Mondi, Nabi wa nini? Nabi akalime korosho Mtwara huko.
Watu wanasema ana naniliu ile.
Ana nini? Anakula shisha. Ah, wewe wote anataka shisha aje? Kwani kule upande wa pili wapo wanapenda kuvuta shisha. Mwamba tushamleta, mtakula naye shisha, lakini mkiingia uwanjani anashenyeta. Yaani shisha atakula huko kwenye starehe, akirudi uwanjani show show, hataki masiala uwanjani. Yaani pale avuti, anavutia nje huko. Starehe atafanyia pale uwanjani. Pale anataka show show, bolo linatembea. Mwenyewe si umewaona Gaborone? Hivi ukaambiwa Gaborone unaweza kukubali? Sio tukasema hii bwana National Rally au Mamelodi Sundowns wanapepeleka watu punzi ya moto. Mwanangu tulipigiwa mpira ile mechi. Tuseme ukweli tu, ile mechi tulipigiwa mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa Coco Beach pale muda wote na bana namna hii. Oya mpira uishe ili tuvuke. Kwa kila muda golikipa ana save, kila muda golikipa ana save. Wewe unafanya ile kwa masiala ile ilikuwa hatari. Ile tulipelekewa pumzi ya moto kweli. Angalia na wao wamepata ile penalty sasa. Basi kapigeni kizembe. Pale pale alikopiga Jean Charles Ahoua na yule mwamba kapeleka pale pale. Chwa kamba. Kamala anadaka nyasi. Wale manake walikuwa makini, walizamilia kututoa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu, tumefuzu kwenda hatua inayofuata. Na kocha wenu tumemchota. Yaani sisi tumefuzu, nyinyi mmetoka, kocha tumemchukua. Alafu Simba wenyewe wababe wababe. Yaani Simba na kanuni za kibabe babe. Yaani wale jamaa watakuwa baki naye yule kocha waonyeshe vitu msimu ujao, lakini watu wamemteka. Watu wametia mzigo, kocha amemchukua. Fadu kaenda Morocco na sisi tumechukua kocha kutoka kule Gaborone.
Bwana, waambie mashabiki wa Simba, pengine labda kwa kumalizia, unawaambia baada ya kocha huyu mpya kutua, kitu gani haswa mnawasihi mashabiki wa Simba Sports Club?
Kabla ya mashabiki, niendelee kuwasihi wachambuzi wa nchi hii. Sasa sijui mnachambua nini ndugu zangu. Mmeenda darasani, mmekaa, mmesomea au hamjasomea mpira? Eti mmeenda kusomea mifugo mnakuja kuchambua mpira. Mbona mnaonekana ni vice versa hii? Soka jana kutambulishwa kwa kocha tu, tayari kila mmoja ana post kwenye ukurasa wake, klabu katambulishwa kama meneja, sawa? Meneja wa ufundi ndani ya Simba Sports, basi tayari amekuwa maneno mengi, CV yake haitoshi kusimama kwenye benchi. Kwa hiyo kule alisimama kwenye meza kule Gaborone. Sababu nimemwona kasimama. Watu wanakwambia hajasimama. Ah, watu wanaangalia mpira wapi gizani au wanaangaliaga mpira wapi?
Gaborone kusimama, alisimama kwa Mkapa.
Alisimama hapa kwa Mkapa. Sasa hapa alisimama kwenye meza, alisimama kwenye draft. Wewe ulimuona alisimama pale. Mwanzo mechi anahamasisha wachezaji wake. Sasa kama yeye yule ni meneja ambaye sio kocha kama alivyokuwa Patrick Loimamu, kwa nini kasimama? Eti wewe umemwona Loimamu anasimama pale? Wewe umemwona Loimamu anasimama pale, yupo kwenye lile benchi. Ulimuona anasimama? Sio jukumu lake, anasimama pale ni kocha. Sawa? Kwa nini asimame yule? Kwa maana yake watu wanatakiwa kupotosha umma. Sasa sisi hatupotoshi kwa sababu sasa hivi habari mtoto anaenda shule anashika sikio, mambo ya zamani sasa hivi hakuna. Sasa hivi mtoto tu akijua kuongea tu anapelekwa chekechea. Nenda huko huko hata akiwa na mwaka mmoja, ukijua kuongea tu tayari shule. Kwa hiyo tusidanganyane. Dunia kama kijiji. Wote tumemuona, sawa? Pantev amesimama Benjamin Mkapa mwanzo mwisho anatupelekea pumzi ya moto. Alisimama kama nani? Tusitake kudanganyana kwa sababu wewe tufanye kwamba Pantev amewaongopea CAF. Kwamba huyu sio kocha, amepeleka orodha kwamba huyu ni meneja huyu, sio kocha. Leseni hana pale, kasimama na leseni gani? Eti leseni ya mabasi au leseni ya bajaji iliyomsimamisha pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo watu msichafue CV za watu. Msichafue taaluma za watu. Kaeni kwa kuheshimu kazi yake. Heshimuni mchango wake. Nadhani wale nyuma mwiko walimtaka wao, huyu wamemkosa, tumemchukua sisi.
Maana nadhani alikuwa anamulika baada ya kumwacha Osman Bey alitaka kumfuate huyu. Kwa sababu wote rangi zinafanana. Sasa huyu sio Osman Bey, huyu anaitwa Mzee Matatu. Atawachola sana matatu mwaka huu. Hapa kwenye ligi atawachola na kimataifa vile vile atawachola. Si mnapendaga kupaka bleach? Mwamba kashakuja sasa. Msipate shida kwenda kwenye ofisi vyenu kwenda kupaka. Njooni kwa mwamba hapa. Awachole mwenyewe matatu na bleach atawapaka yeye. Na shisha atawafundisha kuvuta shisha. Shosho tu. Mpaka shisha watavuta. Huyu mwamba huyu bwana tumepata kocha sela ili wewe.
Anavuta shisha.
Nakwambiaje ni kocha sela sana.
Anafanyaje?
Atawafundisha kuvuta shisha.
Yaani kwanza anachora tattoo.
Anawachora tatu, atawapaka bleach. Atawafundisha kuvaa kile kipini kile hapa. Msela, yaani ukijua msela kweli yani. Amevaa na kipini chake hapa. Oh, mvaeleni si nini? Muiteni majina yote. Lakini tukutane Lupaso tu ndio mtamjua kama mtu hafai. Ila mkikutana nje ya mpira uwanja mtamuona mtu wa kawaida. Ila kutaneni naye kwenye pitch. Huyo hana shida huyo. Tulikuwa na kocha mmoja hapa alikuwa anaitwa nani yule Logalux, unaona unampata yule. Yule mzee wa kufunga jaketi hapa. Yule alimtoa, alimuingiza mtu dada dakika 5 akamtoa. Kamuingiza mwingine kaona kwamba huyu simuelewi. Sasa huyu mwamba ndio yuko hivyo. Yaani huyu anamaliza sabu alafu anadai. Kuna wengine kama wapo wengine niongezewe sabu niweke. Sasa nyuma mwiko mjiandae maana mshazoea kutikisa mikorosho. Sawa? Sio huyu ujue. Huyu avutiwi simu moja tu. Timu yake kacheza vibaya. Mchezaji akizingua hata awe bora vipi huyu anamtoa. Kwa hiyo naomba wachezaji wa Simba, mmepata kocha kijana, mmepata kocha msela, mwanaharakati. Ukizingua kocha huyu anakuweka, anakuita unakaa kwenye benchi pa. Anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo ni muda wenu wachezaji kwenda kujituma, kwenda kupambana. Niwaambie wana Simba, kokote tulipo, huyu mwamba tumpe ushirikiano, atatufikisha nchi ya ahadi. Na kama hatujampa ushirikiano, tutamuona kocha wa kawaida kule ilikuwa kiki tu kama bonansi ya yeye kutuonesha ushindani kwenye mechi akiwa kocha mkuu akiwa Gaborone. Kwa hiyo ni muda sasa wana Simba kumsupport huyu mwamba. Tumeletewa mtu na sisi tunataka tumuonyeshe kwamba sisi kweli ni watu. Tunataka tukusupporti na yeye akimaliza chuo tu mwakani naye utamsikia anaenda Man City. Sawa? Huyu utamsikia tu anaenda Man City. Wanamtaka. Sasa kocha huyu tena atafundisha bara la Afrika. Yaani akitoka Simba yule karudi tena pale pale Morocco. Katoka South Africa kaenda Morocco, kaja Tanzania. Kamaliza hapa chuo, karudi tena Raja Casablanca kocha mkuu. Huyu arudi pale Gaborone. Yaani akitoka Simba Sports barani Ulaya.
Bwana, shukrani sana mnani.
Kuna jambo nimesahau. Jambo muhimu sana. Alafu hii ndio nitakuwa nianze nalo.
Niambie mwana.
Nimelisahau mwanetu bwana Laxi, mwana Simba kendakendaki. Ilipo Simba na yeye yupo. Iwe Tanzania, iwe nje ya mipaka ya Tanzania. Huyo mwamba utamuona. Lakini kwa bahati mbaya, kwa mipango ya Allah, siku ya jana Laxi amekimbiziwa hospitali ya Amana usiku majira ya saa 4 usiku na ambulensi, akiwa na hali zofu, hali kweli kweli, akiwa pale Amana, na mpaka sasa bado yuko Amana amelazwa. Wadau wetu ambao wameenda kumuona pale asubuhi wanasema kidogo ana unafuu. Kwa hiyo na sisi tunamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu na wana Simba wote kokote tulipo. Huyu ni familia, ni mwenzetu. Tumuombee dua, na wale wenye uwezo wa kuweza kumfikia pale alipo hospitali kwenda kumuona, basi tujitahidi kwa sisi tuliokuwepo Dar es Salaam, twende tukamsupport, tukamuone mwana familia mwenzetu, mwana ubaya ubwela mwenzetu, ili tuhakikishe afya yake inakaa sawa sawa, anarudi kwenye maisha yake mengine. Na sisi unavyotuona hapa, baada ya kumaliza kipindi majira saa 6 kamili juu ya alama, nitakuwepo pale Ilala Amana kwenda kumuona mwanafamilia mwenzetu. Kwa hiyo na wewe mwenye uwezo wa muda huo unaweza kupata chance, basi saa 6 kamili tuwepo pale Amana, twende tukampe pole mwanafamilia mwenzetu.
Shukrani sana.
Asante sana.